Maisha pumbaka. Sasa hivi angalia kitu Manairo hapa naandaa nipike sukuma, lakini unadhani ilikuwa ni plani yangu? Hapana, hapana. Plani yangu mimi ilikuwa ni kubwa jamani. Nilikuwa nikiwa mdogo nasema nikiwa mkubwa nataka kuwa spika wa bunge, na ndio ilikuwa ndoto zangu. Nikapambana we, ikakwama. Sasa hivi ningekuta mimi sasa hivi nambanika mbuzi hapa, nambandua tumbalala na mla kwenye ovena. Lakini sasa nimejikuta sukuma. Unajua maisha bwana, mimi nilikuwa najuaga zamani nikiwa mdogo najua ni mserereko kama mlima Kitonga. Unateremka tu una slide. Kumbe ndugu yangu maisha sio kama mtu ulivyopanga. Yaani mimi nilikuwa najuaje unajua? Nilikuwa najua unaanza zako kusoma vidudu. Ukitoka vidudu unaingia la kwanza, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Nilikuwa najua maisha ni kwa kuslide tu. Baba yangu yalionikuta. Nilikuwa najua kutoka la saba unaenda sekondari. Ukitoka sekondari form 4 unaingia zako form 5 na 6. Ukitoka form 5 na 6 nilikuwa nadhani unaingia zako chuo. Ukimaliza zako chuo najua unaenda field. Ukipita pita field kule najua unakutana na kamchumba kako, unachumbiwa, unavalishwa pete ya uchumba. Ukivalishwa pete ya uchumba nilikuwa najua unapata kazi nzuri kabisa, mshahara milioni 3 kwa mwezi. Baada ya hapo najua unaolewa. Ukiolewa unazaa mtoto wako wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume, wa tatu wa kike, wa nne wa kiume. Ukimaliza hapo najua unajenga nyumba yako kubwa ghorofa moja. Ndio maisha nilikuwa nimepanga na ndio nilikuwa najua mambo yanaenda hivyo. Ukimaliza hapo unapata kibunda yako ya kustaafu, unazaa na watoto wako na wajukuu, mnakaa mna enjoy. Tu life. Life ya kwetu sisi huku sasa. Kumbe sio hivyo nilivyofikiria. Umeingia tu vidudu, umeingia la kwanza, umemaliza la saba, umeshatupiwa mapepo. Uruki form 1 una mapepo. Umefika form 1 mpaka form 4, umaliza zako unataka kuingia 5 na 6, nani anakuachia? Umeletewa mapepo ya kutekenya tekenya, mara mashetani, mara una majini, uendi pale. Umefika form 5 na 6 mara umefeli. Umerudi tena huku kuna QT. Mjomba amekusomesha, mara baba amekufa. Umekuwa yatima una mtu wa kusomesha. Mara umepiga kibarua, umeenda umefaulu QT. Haya umeenda chuo. Kama ndo mwanaume huko nako mpata bumu, unakutana na kidemu tena nao unamuonga. Demu naye anakuacha anaenda kwa msomi mwenzie. Huko kule tena umemaliza zako chuo huko unasema ngoja uende kazini, mara umepandishwa cheo, umepigwa jini ndugu yangu. Umechumbiwa huko, shangazi hajapenda na yeye, umelogwa. Jamani, kumbe maisha yalikuwa ni cross multiplication kama msumeno. Ni zigizaga. Mimi nilikuwa najuaga ni mserereko. Umejenga kinyumba chako katikati ya kijiji, umepigilia bati tu, mara umechukuliwa msukule. Sasa hivi tumejikuta hapa kwenye sukuma wiki. Mimi nilijua maisha ni kuslide, kumbe mpaka uloge na shangazi ufiwe ufanye nini? Ndio niko hapa, lakini mimi nilikuwa plani yangu baba yangu nilikuwa spika wa bunge, lakini ndio niko hapa nakula sukuma wiki, mradi tu kiife na kiniui so sumu. Nitafanyaje? Ndio niko hapa nakula sukuma wiki, siku ziende nisukume wiki. Hakuna kukata tamaa. Yaani hakuna kukata tamaa mpaka hiyo tamaa yenyewe ndio ikate tamaa. Wachawi tunakomaa nao mpaka mwisho. Wachawi? Tu, ndo maana Dulla Makabila aliwaambia pita huku. Kumba kwa wachawi. Peleke ni balaa.